Wananchi wa shehia ya Unguja Ukuu Tindini wameiomba Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kuendeleza kutoa misaada ya kisheria ili kusaidia kutokomeza vitendo vya udhalilishaji ndani ya jamii. Wameyasema hayo mara baada ya kutoa elimu ya kisheria iliyotolewa na ZAFELA huko Unguja Ukuu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Msaidizi wa sheria katika shehia ya Tindini, ndugu Saidi Mwinyi Ali, amesema.
Ujio wao hapa leo katika ZAFELA katika Unguja Ukuu Tindini, kwa hivyo itakuwa naamini kwamba wananchi wa kijiji cha Unguja Ukuu Tindini watafaidika kwa kiasi kikubwa kupata elimu au taaluma kuhusiana na mambo ya sheria, endapo kwamba sheria kuna haki yao imekwama kituo cha polisi au mahakamani, kwa hivyo watafata utaratibu ili kupata haki zao. Wito wangu kwa ZAFELA isiwe leo kwamba ndo mwisho tu, iwe ni mwanzo kwa kuja siku nyingine ili kuja kutoa elimu kwenye kijiji changu cha Unguja Ukuu Tindini, na sio hapa tu. Na waomba waende sehemu mbalimbali ili kutoa elimu ili wananchi wapate uelewa mzuri kuhusiana na mambo ya sheria.
Biasia Joseph Anthony ameeleza sababu zinazopelekea udhalilishaji zikiwemo baa zilizozagaa na uuzaji wa madawa ya kulevya ndani ya kijiji hicho, na kuiomba serikali kuwawekea ulinzi shirikishi katika shehia zao ili kuweza kukabiliana na watumiaji hao, pamoja na kuwataka wananchi kuachana na tabia ya muhali pindipo zinapotokea kesi kama hizo.
Ilitokea kesi ya udhalilishaji, lakini mimi sikushirikishwa. Walikwenda juu kwa juu wenyewe, mtoto akaonekana kaharibiwa, aliofanya kitendo akachukuliwa akapelekwa kituoni, lakini siku mbili tatu kaachiwa, na mpaka leo huyo bwana kesi hatujamuona kuendelea wala nini. Tunaona anadunda, katolewa kijiji cha Unguja Ukuu Tindini, kapelekwa kijiji cha Kwebona hapo juu njia mbili hapo Kwebona. Ni sheria hamna au ine kwenda kwenda vipi mpaka huyu mtu mpaka sasa hivi yuko nje? Kwetu sasa hivi kuna baa hizi ndogo ndogo za ulevi, unauzwa ulevi, unauzwa unga. Sasa utakuta mtu anakamatwa hapa na unga kabisa na ushahidi kila kitu, anapelekwa kituoni. Akipelekwa kituoni atakaa siku tatu, ataachiwa. Udhalilishaji sasa ndo utakuwa mwingi, maana mtu akishakula unga, akishaenda kulewa pale, akija akimkuta mtoto mdogo lazima atambaka. Hizi vikundi vya ulevi ulevi hivi vinauza ulevi, unga, bangi vingeondolewa, nadhani kwetu Tindini baada ya huyu mmoja aliotokea hatotokea mwingine. Naomba serikali itusaidie kwa kila sheria, iweke ulinzi shirikishi na viongozi wake watoe hivi vikundi vya ulevi vyote viondoke. Serikali itusaidie, kwa sisi wenyewe tu hatuondoi, na wakikamatwa wakifika mbele wafunguliwe mashtaka wakafungwe, so warudi uraiani.
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka ZAFELA Hadija Mabruki amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanawapatia haki zao za kimsingi watoto wao.
Watoto wanatakiwa walindwe na walindwe kutokana na masuala ya udhalilishaji. Pia tunaona serikali yetu imeweka kila kukicha na jitahidi kubuni mbinu gani ambayo ya kuweka ulinzi na watoto, lakini ulinzi huu pia na sisi wazee ni wa mwanzo kabisa katika malezi ya watoto. Watoto tunatakiwa tuwalinde na masuala yote, lakini sisi malezi yetu sasa hivi watoto, ukiangalia sasa hivi tukienda vyumba vya watoto na vyumba vyetu sisi vya wazazi tofauti. Makorokoro yote unayojua wewe katika ulimwengu huu yanatoka kwenye chumba cha watoto. Lakini kulinda watoto wetu wanaenda maskulini, wanaenda vyuoni, hatupiti hasa huko skuli hata kuangalia zile maendeleo yake vipi. Wengine hawapiti, wanaaga, na siku hizi kuna tuition, wengine ndio tunaishiana huko huko, wanaaga, mtoto anaenda tuition, mtoto anaenda skuli, inafika mzee baba au mama hajui hata mtoto wake yuko darasa la ngapi. Nje unatakiwa umlinde, hata marafiki ambao anacheza nao mtoto umchagulie. Pia kuna haki ya kushirikishwa, watoto wanatakiwa washirikishwe Katika maamuzi. At least upate angalau muda umuulize leo unataka chakula gani, lakini sio mtu mama baba iwapo pesa ya kula ya nini anapika tu mama, mtoto akikitaka amekitaka, hajakitaka basi. Lakini watoto wana haki ya kusikilizwa. Mama tusiwe wakali, hata mababa tusiwe wakali. Tunapokuwa sisi wakali sana, mtoto anapopata jambo konji hatoweza kukufesi wewe akakwambia baba mimi nimebakwa ama mama nimefanywa jambo fulani, kwa sababu mkali, hujikurubishi kwa mtoto. Tunatakiwa kujikurubisha kwa watoto ili wanapopata matatizo watoto waweze kuja kwetu kulalamika, mama mimi nimepatwa jambo gani, na umsikilize na uchukue hatua.
Miongoni mwa majukumu ya ZAFELA ni pamoja na kutoa misaada ya kisheria kwa jamii ili kufanikisha jamii iondekane na janga la udhalilishaji. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.